Ingawaje ninaleta kwa summary katika yale mahubiri nikiwa naelezea nini kilitokea Yesu alipofufuka. Kama unataka kuendelea na kuelewa tulichokuwa nacho juu ya mauti imemezwa kwa kushinda, njoo kesho, itakuwa sio siku ya kazi. Kwa hiyo njoo tukajifunze, tukapokee kwa pamoja. Tutakuwa tunajifunza juu ya nguvu ya ufufuo. Tumejifunza kwa nini Yesu alikuja, na kwa sababu tukajua ni kwa lengo la kuiharibu mauti. Tukajifunza nguvu ya kifo chake Yesu, tukaona pia na nguvu ya damu na faida za hiyo damu katika maisha yetu. Tukaona kusulubiwa kwake, na kama tungekuwa na muda tungeangalia pia nguvu ya kusulubiwa kwake, lakini muda wetu hautatosha. Kwa hiyo kesho tutakuwa tukiangalia nguvu ya kufufuka kwake. Na baada ya kumaliza nguvu ya ufufuo ambayo tutajifunza kwa siku mbili, yani kesho ndio kongamano linaisha, lakini Jumanne hatutakuwa kwenye ibada ya kawaida, tutakuwa tunaendelea na somo la mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa hiyo uje, nitakuwa naelezea bado nguvu ya ufufuo. Ni muhimu sana kwa wewe sasa kujifunza haya mambo, kwa sababu tunaishi wakati ambao kanisa la Kristo limeingiliwa na mambo mengi, maneno mengi na maoni mengi ya watu nje ya maandiko, vitu ambavyo vitatuletea matatizo. Kwa sababu Biblia inasema ukiniamini mimi kama maandiko yanenavyo, basi mito ya maji ya uzima itatoka ndani mwako ikibubujikia uzima. Sasa kinyume chake ni nini? Kama utamwamini Yesu, lakini kama tu asemavyo askofu fulani, kama asemavyo nabii fulani, kama asemavyo mtume fulani, na ikawa si kama yasemavyo maandiko, hiyo mito ya maji ya uzima haitatokea. Kwa tunataka tukajifunze, tulielewe neno ili tunavyokwenda tuende vizuri na Mungu wetu. Hebu sema amina. Ili hata mambo mengine tunayoyaona yakiwa yanaendelea katikati yetu, tuwe tunaelewa yanatokana na nini na msingi wake ni nini. Maana maandiko yanasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wake. Sasa uweza msingi wake ni maandiko. Ukiyajua maandiko utakuwa na imani sahihi itakayosababisha uweza wa Mungu kudhihirika. The power of God is manifest to those who know the word. Kwa hiyo ni muhimu sana, na mimi nimeendelea kuwa mwaminifu, wakati mwingine hata usiku, kuendelea kujifunza na kuomba na kuuliza kujua mambo haya, maana kuyasoma ni swala lingine, kuyasikia watu wakisema ni swala lingine, lakini kuelewa yakawa sehemu ya maisha yako, hicho ndicho tunachotamani ikawe katika maisha yako, hata na maisha yangu mimi nayesimama kukufundisha. Unaweza ukasema amen kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hoja yangu kuu tulivyokuwa tunaendelea na semina yetu ambayo nataka pia tuendelee kuwa nayo hata siku hii ya leo. Kabla sijaendelea, ngoja nirudi kwenye hoja ya muhimu nilizungumza wakati wa ibada ya kwanza. Ni hivi, wana wa Mungu, dini iliingilia vitu fulani, na watu wengi huwa hatuelewi kwamba kwenye hayo madhehebu ya Kikristo yaliyotangulia kuna kitu kilipandwa na kabisa ni cha kishetani. Nikisema hivi sina maana ya kuleta kashfa yoyote. Lengo langu wewe urudi kwenye kuelewa vitu sahihi. Kwa mfano, hii wiki inaitwa wiki ya Easter, lakini kibiblia hakuna kitu kinachoitwa Easter. Kibiblia hatushangilii kufufuka kwa Yesu. Kufufuka kwa Yesu ni muhimu, lakini huoni kwenye maandiko ambako imeelezwa kwamba kanisa itakuwa linaadhimisha kufufuka kwake Yesu. Labda ndio maana tumeanza kusali siku ya Jumapili, kwa sababu ndio hiyo siku kweli kabisa maandiko yanasema Yesu alifufuka.
Lakini hakuna sikukuu ya Pasaka kwa siku ya kufufuka kwa Yesu. Na ndio maana ile sikukuu wanayofanya watu ni Wakristo, na siku ya kufufuka kwa Yesu, na hasa kesho, watapeana mayai, watapeana na sungura na vitu mbalimbali kama hivyo. Lakini napenda niwaambie ni vitu ambavyo havipo kwenye maandiko wala havipo kwenye mapokeo ya Ukristo wa kweli. Kwa maana Wayahudi walikuwa wanasherehekea sio kufufuka kwa Yesu, walikuwa wanasherehekea siku kondoo kijana, kondoo ambaye bado hajazeeka, alivyochinjwa akawa dhabihu na damu yake ikawa inawekwa kwenye miimo ya milango, na siku hiyo Mungu akawapasaka, yani wakavukwa na mauti. Wa Misri ndio wakafa, wao wakawa salama. Musa akawaambia, itaendelea hii kuwa mnafanya kwa ukumbusho kila siku ya 14 ya mwezi wa Nisan mtakuwa mnafanya kumbukizi hiyo. Na siku ile Yesu kesho yake ndiye anasulubiwa. Usiku huo alikula Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Ilikuwa ni Pasaka ambayo mwanakondoo ametolewa, na Yesu ndio siku aliyotolewa. Biblia inasema usiku aliotolewa ndio hiyo siku aliachwa mikononi mwa wabaya, wamchukue wamweke msalabani. Usiku aliotolewa, hiyo ndiyo Pasaka. Kwa hiyo tunapaswa kushangilia siku Yesu anakufa, maana siku Yesu anakufa ndio ukombozi wetu. Kama wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanani, na sisi tunatoka kwenye dhambi na maonezi ya shetani tunaenda kwenye uhuru na tunahakikishiwa mbingu. Tunaanza kuwa na ushirika na Mungu. Ni kwa mauti ya Yesu ya msalaba. Kwa hiyo jambo la muhimu sana katika maisha ya muumini, kabla ya kuzungumza ufufuo, ni lazima utafakari na ujiridhishe na uamini na upokee kilichofanyika kwa Yesu kusulubiwa na Yesu mpaka akafa. Na wakitokea watu wawe wenye dini sana, wawe ni watu watakatifu sana, wawe sijui ni watu wa namna gani, wawe wanatisha wawe hawatishi, wanaokuletea ufahamu unaokufanya uanze kuamini Yesu ambaye hakwenda msalabani, Yesu ambaye hakufa, wana lengo la wewe upoteze wokovu wako. Kwa maana wokovu wetu upo katika Yesu anayehubiriwa naye amesulubiwa. Hatuna Yesu mwingine, tuna Yesu aliyesulubiwa, aliyekuja si kwa maji tu, yani hakubatizwa tu, bali pia kwa damu, yani alikufa. Na alivyokufa hakutoa damu tu, alitoa na maji. Tunaamini katika Yesu aliyekufa, na baada ya kufa kuna damu aliyotoa. Unajua damu iliyomtoka Yesu ni aina mbili. Damu aliyotoa ya kwanza ni damu aliyotoa akiwa hai, na tuliona siku ya Ijumaa Kuu damu aliyotoa akiwa hai ilitoka katika sehemu sita tofauti. Tunaita katika, ilikuwa ni sehemu ya damu ya kunyunyiza iliyokuwa inaendelea kunyunyizwa. Nyingine ikamwagika kwenye bustani ya Getsemane, nyingine ikamwagika wakati anateswa, nyingine ikamwagika wakati anapigwa vibao, nyingine ikamwagika wakati anapigwa mijeredi. Zote hizo ni damu ambazo zilitoka akiwa bado hajafa. Lakini kuna baadaye akafa, akapigwa mkuki. Wakati amepigwa mkuki, wakasema kabisa tumehakikisha ameshakufa. Kwa hiyo sisi tunaamini katika wokovu uliokuja kwetu kupitia Yesu aliyesulubiwa Mpaka akafa. Yesu aliyekufa kweli, halafu baadaye akafufuka. Hebu sema ninaamini. Sema tena ninapokea. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Nikiwa ninaendelea kuelezea nguvu ya mauti ya Yesu, nilifika hatua ya kukuonyesha kwa maandiko namna ambavyo siku Yesu anakufa, tunajua kukawa na jua likawa limezimwa, na tunajua mambo mengi yalitokea. Lakini wakati amebakiza dakika chache akate roho, akasema kwa sauti kuu, naona kiu. Baadaye akasema imekwisha. Waliokuja kwenye semina wameelewa, tulijifunza mambo mengi sana kuhusu hilo neno imekwisha maana yake nini. Lakini wakati huo alipokata roho, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka kutoka juu, na kwa sababu lilikuwa refu sana kwenda juu, inaaminika moja kwa moja asingelikuwa ni mwanadamu alilichana. Na kwa jinsi lilivyopasuka ghafla tu, ywa, basi moja kwa moja ni nguvu za Mungu zililichana. Na lilichanika kwa namna ambayo aliyekuwa huku angeweza kuona mahali ambako watu walikuwa hawajawahi kuona toka limekuweko hekalu, toka limekuweko sanduku la agano huko, hawajawahi kupaona. Siku hiyo walipaona. Miamba ikapasuka, maandiko yanasema, na makaburi yakafunguka. Yale makaburi yaliyofunguka hayakufunguka yote, yalifunguka baadhi, kwa sababu hilo tendo lilipaswa lifanyike kuwa ni la kinabii, kwa lengo la kuonyesha kitu kwa wanaokuja kuamini kama wewe na mimi. Kwa hiyo makaburi kadhaa Yesu anakata roho yakafumuka. Yalivyofumuka, Biblia inasema wafu wale waliokuweko ndani ya yale makaburi wakafufuka. Siku Yesu anafufuka, na wale wafu wa kwenye yale makaburi yaliyoitikia kifo cha Yesu, ndiyo makaburi ambayo wafu wake walifufuka. Sasa usiwe na haraka sana mpendwa. Ina maana makaburi ambayo hayakuitikia mauti ya Yesu yalibaki bado vile vile hata Yesu alipofufuka. Lakini yale makaburi yaliyoitikia wakati Yesu anakufa, wafu wake walifufuka. Na walipofufuka, watu waliwaona mjini. Hayakuwa maneno maneno tu kama ya yule binti wa Bundala wa Mwanza. Hayakuwa maneno maneno, waliwaona wafu waliokuwa wamekufa. Na Mungu alichagua watu ambao hawakuwa wamekufa zamani sana, wafu waliokufa hapo karibu karibu. Watu wakawaona, wakawafahamu, wasije wakadhani ni mizuka. Kwa hiyo watu waliwaona, lakini ni kwa yale makaburi yaliyoitikia mauti ya Yesu. Lipate kutimia neno la unabii la mtumishi wa Mungu Isaya. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Isaya sura ya 25? Oh, haleluya. Mungu akubariki sana. Umeona kwamba usikae tu na masufuria ya pilau, umeamua kuja kusikia neno la Mungu. Nami nitakuachia mapema kabisa. Lakini tuangalie Isaya 25 mstari wa 8 unasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Sema machozi. Na aibu. Sema aibu. Fedheha. Si kuna mambo mtu unafanya Mpaka wewe mwenyewe unasema mpaka nimefanya kwa nini haya mambo? Unakuna jioni ukitokea mbele za watu kama vile uko uchi. Hayo mambo yanayoitwa aibu na fedheha, unaona, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Yaani Bwana amelitangaza, na kwa kuwa yeye ni mwaminifu, anenalo lazima alitimize. Na nabii wa Bwana akatabiri tena katika sura ya 26 na mstari wa 19, Biblia inasemaje? Wafu wako wataishi, wafu wako wataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii tafsiri hapa nina shida nayo kidogo, ngoja nisome kutoka kwenye tafsiri ya Kiingereza King James. Hii ni King James. Hebu ngoja nisome na nitatafsiri kidogo. Hiyo Biblia ya Kiswahili walivyokuwa wanatafsiri, kuna baadhi ya maneno hapo hawakuyaweka vizuri. Hebu turudi tuangalie kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza huo mstari umewekwa vipi. Mstari wa 19 amesema hivi, thy dead men shall live, anamaanisha wafu wako wataishi. Together with my dead body shall they arise. Hao wafu wako watafufuka pamoja na mwili wangu uliokufa. Watafufuka pamoja na mwili wangu uliokufa. Yesu alivyokufa, hao ndio wale wafu waliokuwa wameitikia mauti ya Yesu, ndio hao miili yao iliyofufuka pamoja na mwili wa Yesu uliokuwa tayari ni maiti, uko ndani ya kaburi, waliofufuka pamoja naye. Wakati anafufuka na wao wakafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa makini sana kufanya watu wanaelewa maandiko na matukio ili waelewe mstari uliochorwa kwa ajili ya maisha yao. Nataka uelewe, Yesu amekuja kuondoa mauti. Yesu amekuja kumuua mauti. Yesu amekuja na kuondoa madhara ya mauti yenyewe. Kwa hiyo alivyokuwa amemaliza akazikwa, maandiko yanasema tulizikwa pamoja naye. Kwa mujibu wa Warumi sura ya 6 mstari wa 3 na kuendelea, tulizikwa pamoja naye. Na kwa kuwa tulizikwa pamoja naye, huwa tunathibitisha kwa ubatizo. Ndio maana inabidi ubatizwe kwa namna ya kama unazamishwa ndani ya maji, yani maana yake unazikwa. Huwa tulizikwa pamoja naye na tulikufa pamoja naye pale msalabani. Na Warumi anasema hata utu wetu wa kale ulikufa pamoja naye, na tulivyokuwa tunazikwa tukazikwa pamoja naye. Lakini angalia, hao waliokufa pamoja na Yesu, maandiko yanataka wajue alivyozikwa pamoja nao, wakati anafufuka walifufuka pamoja naye. Maiti zenu zitafufuka pamoja na mwili wangu. Wakati mwili wangu, maiti yangu inafufuka, na wafu wenu watafufuka pamoja na mwili wangu, wapate kuwa hai wakati mimi niko hai. Ndicho anachotaka ukaelewe. Kwa hiyo ndio maana uelewa na imani sahihi kuhusu mauti ya Yesu ni wa muhimu kabla nguvu ya ufufuo haijawa na maana kwenye maisha yako. Huwezi ukaona uwezo wa ufufuo katika maisha yako kabla hujapokea na kuappreciate kikamilifu mauti ya Yesu kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yetu, lakini wakati anakufa tulikufa pamoja naye. Hapo ikawa ni mwisho wa ukimwi, mwisho wa kansa, mwisho wa dhambi, mwisho wa laana, mwisho wa mikosi, mwisho wa mabalaa, mwisho wa utasa, mwisho wa umaskini, mwisho wa kukataliwa.
Yeye akiwa amekufa, maandiko yanasema, hebu tuangalie sura ya 6 kitabu cha Warumi. Yesu alifufuliwa na nani? Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi, Yesu alifufuliwa na nani? Usisahau maelezo ya Isaya 25 mstari wa 8. Wakati anameza mauti alimeza na machozi. Wakati anameza mauti alimeza na fedheha na aibu. Lakini Warumi sura ya 6 inasemaje? Ukipata nafasi kasome sura nzima, ina utajiri mwingi sana. Sasa mstari wa 4 unasema, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba. Aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anaitwa utukufu wa Baba. Utukufu wa Baba ndio uliomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Lakini aliyeandika sura ya 6 ni Paulo. Ndio huyo huyo aliyeandika sura ya 8. Sura ya 8 na mstari wa 11, Biblia inasema, mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ni nani? Ni Roho Mtakatifu ambaye ametajwa kuwa ni utukufu wa Baba. Huyo Roho wa Mungu anayeitwa utukufu wa Baba ndiye aliyemkuta Yesu akiwa maiti ndani ya kaburi. Oh, samahani, nirudie kipengele fulani. Wakati Yesu anakufa msalabani, mauti ilidhani imemshinda. Na alivyokuwa anawekwa kaburini, mauti ilijua nimemweka kwenye gereza ambako huwa anawaweka wote nao washinda. Aliwekwa kaburini kama wengine wote wanaokufa wanavyowekwa kaburini. Lakini jikumbushe, Yesu ni mwenye haki. Yesu hana dhambi. Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa nini anakufa? Anakufa kwenye nafasi yako wewe na nafasi yangu mimi. Ina maana dhambi yangu baada ya kuwekwa juu yake, dhambi yako baada ya kuwekwa juu yake, ndio maana ni maiti pale kaburini. Aibu na fedheha zilizonijia baada ya kutenda mambo ya ajabu ajabu kwenye jamii, kwenye familia na kwa ninaowapenda na wanaonipenda, hizo fedheha zote ndio zilizompeleka Yesu msalabani, na ndio yuko hapo kaburini, ni maiti. Lakini litukuzwe jina la Baba. Roho Mtakatifu ambaye yeye ni uweza wa utatu, ambaye ndiye alihusika kwenye uumbaji kufanya neno la Mungu liwe na nguvu ya kutenda, huyo anaitwa utukufu. Akaja na utukufu wake wote, akameza fedheha iliyokuwa kwa Yesu, akameza aibu iliyokuwa kwa Yesu, akaimeza na mauti yenyewe, maana yeye ni uzima. Yeye ndiye chanzo cha uzima wenyewe. Hata mwanadamu alivyokuwa bado ni sanamu, ametengenezwa udongo, Mungu alivyopuliza ilikuwa ni roho, ni roho wa Mungu anafanya sanamu kuwa mtu aliye hai. Huyo ndiye aliyemjia Yesu, na alivyokuja akaimeza mauti. Maana yake akaiweza mauti, akameza fedheha na aibu. Yesu wa Nazareti, utukufu tokao juu ulimfunika, na uweza wa Mungu ulimfunika, na mauti ikamezwa. Na nataka uelewe ufufuo ule ulikuwa tofauti na Lazaro alivyofufuka. Ilikuwa tofauti na yule mtoto alivyofufuliwa. Ilikuwa tofauti na yule mtu alifufuliwa na Eliya.
Tofauti na wale waliofufuliwa na Elisha. Wale walikuwa kama mtu amelala halafu anaamka. Ni tofauti kwa sababu waliofufuka walibaki na miili ya kawaida, lakini Yesu alivyofufuka hakubaki na mwili wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa taarifa yako, walikuwa wameshachoma wakatoboa moyo. Ufufuo ulifanya moyo urudi kawaida, bila operation, bila msindano ya daktari. Haleluya. Kichwa kizima cha Yesu kilikuwa na matobo kwa sababu ya miiba, lakini usingelimuona na hiyo. Yesu wa Nazareti alikuwa na makovu mengi, alikuwa ametobolewa na ile mijeledi ya wale maaskari, lakini Yesu hakuwa nayo. Yalibaki makovu kadhaa yaliyokuwa kwa ajili ya ushuhuda. Uwezo wa ufufuo una namna yake. Yesu Kristo wa Nazareti alivyotoka kwa wafu, alikuwa uchi, lakini alivyotembea hakuwa na bila nguo. Nguo zilitoka wapi? Huyo huyo Roho anayeitwa utukufu wa Baba alimvisha vazi. Kesho uje nikuonyeshe namna ambavyo ukiokoka hauna tofauti na Marekani, hauna tofauti na Mwingereza, hauna tofauti na Australia, hauna tofauti na Nigeria, hauna tofauti na Malawi wala Mchina, hauna tofauti na tajiri wala maskini. Tunao mwanzo unaofanana katika Yesu, kwa sababu wote tulikuwa tumetenda dhambi, tukawa uchi mbele za Mungu. Tunavikwa tena tulichopoteza katika Yesu kwa nguvu ya ufufuo. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaamini mauti ya Yesu kwa ajili yako, basi uwezo wa ufufuo utafanya kazi kwenye maisha yako. Na unachofanya ni hivi: Yesu alivyofufuka alitoka nje ya kaburi kabla hata jiwe halijaondolewa, maana mwili wa Yesu ulikuwa umehuishwa, haukuwa unahitaji tena mlango kufunguliwa ili yeye atoke. Ndio maana hata walivyokuwa ndani ya nyumba, Yesu aliingia akawaambia shalom, bila milango kufunguliwa. Nataka usiwe na yale mahubiri ya kidini. Nataka uelewe Yesu hakufufuka kwa namna ya Lazaro alivyofufuka. Yesu alifufuliwa kwa uweza wa juu, uweza wa ufufuo ambao huo ndio utakaofufuliwa nao. Hata kama ulikuwa umeliwa na nyangumi, ulikuwa umeliwa na samaki kwenye ziwa Victoria, bado ufufuo ule utarejesha vyote, utarejesha mifupa yote, halafu utavaa mwili usiohitaji train wala usiohitaji ndege kwenda juu. Ni mwili wa tofauti. Huo ndio mwili ambao Yesu alikuwa nao. Kwa huo hahitaji magari, hahitaji ndege, hahitaji punda. Huo mwili ndio mwili uliokuwa wa ufufuo. Na Yesu wa Nazareti akatoka nje ya kaburi, na ili watu wale wote waelewe nini kimetokea, akaamua kuwapa ushuhuda. Ndio maana ya lile jiwe kuviringishwa. Ndio maana ya lile jiwe kuviringishwa. Malaika wakaja na akaliviringisha lile jiwe. Wakati watu wanaangalia, mwanzoni malaika hakuonekana, waliona tu tetemeko linatetemesha ardhi, na jiwe linatembea lenyewe, lakini kumbe ni malaika analitembeza. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni ubabe wa ufalme wa juu, unapambana na mamlaka ya giza iliyowakilishwa na ufalme na dola ya Rumi. Nisikie mtu wa Mungu, wale maaskari walikuwepo pale kuzuia Yesu asifufuke, maana wao walikuwa wanajua kutoka kwa Yesu kwa wafu itakuwa ni hatari kwao. Kwa maana hiyo, hata kama wanasema kuiba, yeye alisema kufufuka.
Kwa hiyo wao walikuja pale kuzuia asifufuke. Kama anafufuka wanakata tena kichwa. Lakini nataka nikwambie, alivyotokea alikuwa anawaka kama jua. Biblia inasema hawakustahimili kumwangalia wala kusimama, wote wakaanguka wakawa kama wafu. Unajuaje mchungaji? Najua kwa sababu Yohana alivyomwona Yesu hakuweza kusimama. Yohana alianguka chini akawa mfu, akawa kama mfu, kwa maana Yesu katika utukufu wake anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa Nazareti akatoka na yule malaika akalikalia jiwe na akajiweka kwenye hali ya kuonekana kwamba mamlaka ya mbinguni ndio ambayo imevunja sheria mlioiweka ya hili jiwe kwamba lilindwe salama na kwamba kuna muhuri ya dola ya Urumi. Sasa mimi hapa ndiye niliyolitoa hilo jiwe, mwenye nguvu na aje. Akalikalia mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo Yesu ameshakwenda Yerusalemu, ameshakwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha hapo kulikuwa na confrontation ya ufalme wa giza na ufalme wa Mungu, na ufalme wenye nguvu ndio unaoshinda. Hebu sema amen. Nikurudishe kwenye hoja yangu. Yesu akiwa amekufa, ile mauti ilimezwa, ile fedheha na aibu tuliyokuwa nayo sisi ilimezwa, na yale makovu yote ambayo alipaswa atoke nayo, nayo yalimezwa. Kila kitu kilimezwa, yakabakishwa makovu machache kwa ajili ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone hapo, Yesu akiwa anafufuka, tulifufuka pamoja naye. Haleluya. Tupate kuishi maisha mapya, sio maisha tuliyorithi kwa wazazi, maisha mapya yatokanayo na nguvu yake. Wewe una maisha mapya. Katika hayo maisha hauko kwenye laana. Katika hayo maisha hakuna kizuizi mbele yako chenye uwezo wa kukuzuia. Ukisoma hapa amesema Yesu akashinda kifo na hafi tena, na mauti haina uwezo tena juu yake. Maana yake mauti haina uwezo tena juu yako wewe. Oh, haleluya. Ina maana mtu anayetaka kukuua hawezi, kwa sababu mauti haina uwezo tena kwa Yesu aishie ndani mwako. Ina maana anayepanga mipango na hila ya kukuharibia hawezi, kwa maana anayeishi si wewe, ni Kristo ndani mwako. Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20 anasema nilisulubiwa, lakini ni hai, na uhai nilionao sasa ninao kwa imani katika yule aliyekufa kwa ajili yangu, aliyejitoa kwa ajili yangu. Nina uhai mpya kwa sababu ya ufufuko wa Yesu. Una uhai mpya kwa sababu ya ufufuko wa Yesu. Hata kama kabla hujamwamini Yesu akili yako ilikuwa nzito, ukishakuwa na Yesu unakuwa sharp, kwa maana sio wewe, ni Kristo ndani mwako. Hata kama ulikuwa unaonekana watu wanakuona wa ajabu ajabu kama vile uso wa mbwa, lakini ukishakuwa na Yesu wewe una mvuto, kwa maana sio wewe tena, ni Kristo ndani mwako. Hata kama biashara yako ilikuwa inasuasua, kwa sababu umemwamini Yesu aishie ndani ya maisha yako na mambo yako yote nayo yanahusiana na huo uweza, basi biashara yako inaishi kwa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo lazima ufanikiwe. Hebu sema amina. Ndoa je? Kwa nguvu ya Mungu. Biashara Ni kwa nguvu ya Mungu. Masomo kwa nguvu ya Mungu. Ajira kwa nguvu ya Mungu. Kwa kuamini ufufuo kutoka kwa wafu. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Ujumbe wangu siku hii ya leo kwako, siku ya Pasaka, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 ni huu. Umeandikwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 6 unaosema, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Na mimi nakuuliza, kwa nini unalialia na kujihesabia maskini, na kujihesabia mgonjwa unayekufa na ukimwi, na kujihesabia mgonjwa unayekufa na kansa, na kujihesabia mtu aliyekataliwa, huna kibali kwa watu, mtu aliyelaaniwa, wakati wewe si wewe tena unayeishi. Yesu yu hai na wewe u hai. Kwa kuwa nitakuwa hai nanyi mtakuwa hai. Yohana sura ya 14 na mstari wa 19. Madam Yesu yu hai na wewe uko hai, utakuwa hai kiroho, hai kinafsi, hai na kimwili, hai na kwenye ndoa, hai na kwenye biashara, hai na masomoni, hai kwenye huduma, hai kwenye mahusiano, hai kwenye kila kitu. Hebu sema amen. Sema yu hai. Amefufuka kweli kweli, na mimi niko pamoja naye. Sasa usijihesabu aliyelaaniwa, maana yake unarudi kwa wafu. Kwa nini kumtafuta aliyekufa, aliye hai katikati ya wafu? Msimtafute Yesu katikati ya wafu. Yesu amefufuka na mimi nimefufuka pamoja naye. Unajuaje? Warumi 6 mstari wa 4 mpaka wa 10. Tumesoma tayari, si ndio? Kwa hiyo najua yeye yu hai na mimi nikawa hai pamoja naye. Na yeye anaishi kwa nguvu za Mungu. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 4. Ni yeye anaishi kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo nitaishi kwa nguvu za Mungu. DNA ndio rithi kwa baba, inanifanya niwe mvivu, lakini inamezwa, ninakuwa ni mtu mwenye bidii. DNA niliyorithi kwa baba inanifanya niwe na akili nzito. Siwezi kuwa na mipango ya biashara ya mafanikio, siwezi kuwa kiongozi mzuri nikafaa, lakini hiyo hali inamezwa na ufufuo wa baba. Baada ya kuwa nimeamini mauti ya Yesu kwa ajili yangu. Huyu aliyekuwa mzito alikufa, huyu aliyekuwa na kansa alikufa, huyu aliyekuwa na ukimwi alikufa, huyu aliyekuwa hazai alikufa, lakini sasa anayeishi ni mwingine. Mwili ule ule, lakini anayeishi ni mwingine. Yesu ndani yangu. Hebu sema amina. Kwa nini lakini mko wazito hivi? Kwa nini? Hii, unajua hii kweli ni kweli kabisa. Kwa nini mnashangaa, mnakuwa wazito? Hebu sema amina. Sema tena amina. Usimtafute aliye hai kati ya wafu. Mwangalie mwenzako, mwambie usimtafute aliye hai kati ya wafu. Yaani maana yake wewe mwenyewe usi unajiangalia na kuiangalia maisha yako kwa kuangalia historia ya baba yako kama hakuokoka, wala mama yako kama hakuokoka, au ukoo wenu wala kabila lenu. Kufanya hivyo ni kujiangalia katikati ya wafu. Wewe unapaswa umwangalie Yesu aliye juu, aliyeshinda tayari mauti kwa ajili yako, aliyeshinda magonjwa tayari kwa ajili yako, ambaye hana mikosi wala balaa. Hivi unajua hata damu inatembea ndani mwako ni damu ya Yesu. Huna mikosi wala balaa, huna damu ya kunguni, wala huna damu ya chawa, wala huna damu ya nyani. Wewe una damu ya Yesu.
Oh, ni damu ya Yesu. Maana nilikufa, lakini sasa ni hai. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao kwa njia ya imani. Kwa hiyo mimi na kibali na upendeleo. Kwa hiyo mimi lazima niwe na mali na kufanikiwa. Kwa hiyo lazima mimi niwe wa baraka. Kwa hiyo lazima mimi niwe wa kutegemewa. Mimi sitakuwa wa kutia huruma, nitakuwa wa kutegemewa, maana nina maisha mapya. Ukome leo kujihesabu maskini. Ukome leo kujihesabu wa kurithi ugonjwa wa ukoo. Kwa nini unajihesabu kati ya waliokufa? Ukome leo kujihesabu hutaolewa kwa sababu wa ukoo wenu hawaolewi. Ukome leo kujihesabu hutazaa kwa sababu wa ukoo wenu huwa hawazai. Ukome leo kujihesabu maskini kwa kuwa eti wa ukoo wenu huwa hawazai. Kwa maana wewe umekufa na Kristo ndiye anayeishi ndani mwako. Una uzima mpya. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Na mimi naishi ndani mwake, na yeye anaishi ndani mwangu. Si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Mnakuwa kama hamjawahi kuona mambo haya. Sikiliza ninachosema. Hayo yanamhusu yeye, wewe niangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijihesabu kati ya watasa. Usijihesabu kati ya watu wa kushindwa. Usijihesabu kati ya waliolaaniwa. Usijihesabu kati ya watu wa kushindwa. Usijihesabu kati ya wale ambao hawataolewa, kwa maana wewe uhai pamoja na Kristo. Mlete hapa. Ramasakanta na ramakosika. Robo siketerebakosinda. Simameni wana wa Mungu. Rakatari arabakosinda. Rikatari arabakosanda. Yekotari arabakosinda. Rakanara makosinda. Toka, mwachie. Roho za giza, achia maisha ya mtu huyu. Uwe huru na kuamuru toka, achia maisha yake. Umelaaniwa, huna mamlaka juu yake. Na kuamuru achia maisha yake. Natangaza uhuru, natangaza uzima, natangaza mafanikio, natangaza wema wa Mungu, natangaza maisha marefu kwa moto wa Roho wa Bwana. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Randori abasaka ntari abasika. Rakantari abasika. Ni wakati mwingine mzuri sasa. Wewe fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Rakantari abasika. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu sasa. Rakantari abasaka maraba. Ondari abasika. Kila mtu amshukuru Mungu. Rakantari abasika. Rababo rakantari aba. Randori abakuriaba. Rakantari abasaka. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa, katikati ya wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Amefufuka kweli kweli. Iko nguvu iliyomfufua kutoka kwa wafu. Unaitwa utukufu wa Baba, anaitwa Roho Mtakatifu. Rakantariabasika rakamorabashantariaba. Hebu kila mtu aanze kumshukuru Mungu. Fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako sasa, anza kumshukuru Mungu. Randoriabasaka rakantariabasika nyandoriabasaka randoriabasika. Usihesabu biashara yako katikati ya biashara ambazo zimefirisika. Usihesabu maisha yako katikati ya maisha watu walioshindwa. Usihesabu maisha yako katikati ya watu ambao hawajafanikiwa. Randoriabasaka rakantariabasika, kwa sababu iko nguvu ya ufufuo, iko nguvu ya ufufuo iko ndani yako. Ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu iko ndani yako, inatenda kazi. Randoriabasika, inauisha kila vilivyokufa, hata kama ni viungo. Iko nguvu ya ufufuo. Rakantariabasika rababoshaka. Hebu mshukuru Mungu. Rakantariabasaka. Nasema kila mtu amshukuru Mungu. Ronkantariabasika oh ndariabakuriaba randoriabasaka rakantariabasika.
Watu wamshukuru Mungu, watu wamshukuru Mungu. Randori ya basika, randori ya basaka, randori ya basaka. Nimeipenda sana hii. Asitafutwe aliye hai katikati ya wafu, katikati ya waliokufa, asitafutwe. Usijitafute katikati ya watu walioshindwa, usijitafute katikati ya watu ambao wanafeli mitihani, usijitafute katikati ya watu wanaoshindwa biashara, usijitafute katikati ya watu walioshindwa maisha, usijitafute. Randori ya basaka, randori ya basaka, kwa sababu umefufuka pamoja na Kristo, tumefufuka pamoja na Kristo. Randori ya basaka, tunaanza maisha mapya. Rakantari ya basika, usijitafute katikati ya wadhaifu, katikati ya wenye magonjwa, wewe si mmoja wapo, kwa sababu iko nguvu ya Mungu iko ndani yako, inaitwa nguvu ya ufufuo, unaitwa utukufu wa Baba, inaitwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Randori ya basaka, ondari ya basaka. Kila mtu namshukuru Mungu, mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu sasa. Usijione mahali pale uliposhindwa, maana wewe si katikati ya watu walioshindwa. Wewe si mmoja wao, wewe si mmoja wao, wewe si mmoja katikati ya watu wanaoshindwa biashara, wewe si mmoja wao katikati ya watu wanaoshindwa miradi, katikati ya watu wanaoshindwa shuleni, katikati yao wewe si mmoja. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Randori ya basaka, ondari ya bakuriaba, randori ya basaka bo, rakantari ya basika, randori ya bakuriaba, randori ya basaka. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu katikati yetu, iko nguvu ya Mungu. Randori ya basaka, ondari ya basika, randori ya bakuriaba. Nyosha mikono yako miwili juu, mtu wa Mungu. Randori ya basika moraba. Raka, neno la Bwana likitamkwa, kweli ya Mungu inapofundishwa, Roho Mtakatifu huwa anakuwepo katikati kwa ajili ya kuithibitisha kweli ya Mungu. Yamini tu kweli ya Mungu. Mauti imemezwa kwa kushinda.